Salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda litakapolia, utakaposhuka sitaogopa. Rohoni mwangu salama, salama. Yekaraba ya rabasaka tarabayandaba. Rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama. Asante Bwana. Rohoni ni salama rohoni mwangu. Hebu tupe Bwana shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako mwambie ni salama rohoni mwako. Mwambie usiwe na wasiwasi yoyote. Yesu ameshalipa gharama yako. Ni salama rohoni mwako na ni salama rohoni mwangu, na hakuna kuogopa ama kuwa na mashaka. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa kipindi ambacho kimepita. Tumejifundisha mambo mengi ambayo tulikuwa tunajua, saa zingine tunayapuuza ama hatukuyajua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29, we are in error because we do not know the scriptures and the power of God. Leo tumejua maandiko, kwa hivyo nguvu za Mungu ziko katikati yetu. Twakushukuru Mungu kwa mtumishi wako Reverend Renana kwa kutufundisha haya mambo yote na yale yote tumejua siku ya leo ambayo shetani amekuwa ametuficha miaka mingi, tumeyajua, na kwa sababu tumejua, we are more than conquerors in Jesus Christ. Mungu tunakushukuru, tunasema ni asanti. Ongea nasi, tubariki, na siku ya leo yote tukaikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Haleluya. Naona kabla hatujaenda ubatizoni, kwanza tufanye ibada ya kumdedicate mtumishi wa Mungu na kumtia wakfu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amen. Unajua ni jambo la kushangaza, utaona daktari ana vazi lile anavaa, utaona polisi kuna lile vazi anavaa, utaona mechanic kuna lile vazi anavaa. Polisi wa kanjo Huko Kisii mjini utaona kuna yale mavazi ambayo wanavaa. Wasipokuja na hiyo mavazi unaweza kuchukua ni raia wa kawaida. Lakini ukishamuona amevaa hiyo nguo utapata adabu na wataongea kwa heshima. Nguo za madhabahu ni kitu cha maana sana. Mimi nilitembea na mhubiri mmoja, and I wish sikutembea na huyo mhubiri maishani mwangu. Hata ingawa Mungu alinionya sana kwenye ndoto kuhusu huyo mtu. Lakini kuna wakati Mungu anaongea unakosa kutii, baadaye wewe majuto ni kwako. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Yaani vizuri kujitambulisha.
Ayubu
Ayubu 33 14 hadi 18. Na haraka.
inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Aha. Unasikia kumbe huyu Mungu tunatumikia ananena. Can you imagine? Mungu wetu huwa anaongea. Our God speaks. Hiyo ndio tofauti yetu na dini nyingi hapa ulimwenguni. Mungu wetu anaongea. Kwa kuwa Mungu huongea, tuendelee.
naam, hata mara ya pili.
Naam. Kumbe Mungu anaweza ongea mara ya kwanza kwa sababu anaona wewe ni kichwa ngumu, sikii vile anakuambia, anaongea na wewe mara ya pili. Ha? Endelee.
Achapokuwa mtu achapo, imeandikwa
Ichapo.
Ijapo ama ajapo.
achapo, achapokuwa mtu hajali.
Unaona? Yaani Mungu anakuongelesha lakini unaona tu kama ni mchezo. Haujali. Na ndio unaona Wakristo wengi na watu wengi wako kwenye matatizo. Kwa sababu Mungu anapowanenea hawajali. Hawajali. They don't pay attention. Tuendelee.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito
Aha. Aha.
Wajili yako.
uwajiliapo watu.
Yeah. Ndio ambazo yani umelala fofofo mpaka ujielewi, hapo ukabebwa upelekwe kwenye mto, utagundua uko kwenye mto wakati umetupwa ndani. Unaona? Mungu yani anaongea na watu wakati wamelala. Na kwa nini anaongea na watu wakati wamelala? Anajua mchana uko busy sana ukilima, huwezi sikiza. Anajua mchana uko busy sana, unasikiza vile watu wanakuambia. Anajua yani you are too busy. Kwa hivyo usiku ndio anakukamata vizuri. Kwa sababu anajua saa hiyo ni wewe na yeye. Nasikia Waluhya anasema mundu kwa mundu. Ni wewe sasa na yeye. Anakushika kwenye kitanda, hata sio kitanda, hata kama umelala chini mfunguni, bado anakupata mpaka mahali yako. Tuendelee.
Katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
Imagine, ndio Mungu anafunua masikio ya watu ya kiroho. Anayafunua. Hata ukiuliza watu hapa, kuna wengine wanaamka usiku anaota ndoto, anaamka akiwa na jasho.
Ichapo anapewa maonyo ajali.
Yaani unaona, acha niwaambie, Mungu ako mahali huko. By the way, do you know even where you are sitting, God is there?
Yes.
Angalia huyo jirani yako, sio anamuona mfano wa Mungu. Mungu yuko mbali hivyo mnafikiria. Hapo tu mahali huko ni wewe kichwa ngumu, wewe ndio usikizi.
Ndio.
Tuendelee.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Naomba niletee nini hapa? Na kuyatia nini?
Muhuri mafundisho yao.
Muhuri. Kila mtu nipatie ndogo, ndogo ndio kwa mzuri. Kila mtu kuna mafundisho yale ambayo anafundishwa na Mungu. Mimi nitembea na huyo mhubiri. Nakumbuka siku moja niliota ndoto. Nikamuona ako na kitabu kinakaa kama ngozi yake ni kama damu. Damu ile imekauka. Unajua ile damu imekauka? Ile nyeusi nyeusi. Ngozi ya hiyo kitabu ya huyo mtu tulikuwa tunatembea na yeye, niliona ngozi yake ngumu kama ile hadi kama iko na hiyo nini?
Iko na hiyo damu, ni kama damu imekauka. Sasa ameshika kitabu hivi. Nikijaribu kuangalia ile imeandikwa ndani, anageuka hivi. Nikikuja hapa ndio tena anageuka hivi. Nikikuja niangalie ile iko ndani, nijue ni nini. Do you know niliamka tukisumbuana naye na hiyo kitabu na sikuwa na kile imeandikwa ndani. Hiyo sasa inakwambia aje?
Kuna siri,
Kuna siri huyu mtu ako nayo na hataki mtu yeyote ajue.
ndani ya moyo wake
Sasa kama unatembea na mtu ako na siri kama hizo, na wewe uko mwazi, uko huru na yeye, utaumia ama hutaumia?
uko huru na yeye, utaumia.
Tulienda naye siku moja ile mpaka ya Namanga, I'll never forget. Nikamuita bishop kwa heshima. Akaniambia, ninakuonya wewe kwenye hii mpaka, kwenye hii mpaka usikuje kuniita bishop.
Kai.
Alipoongea hivyo naye Mungu akanizungumzia hapa nyuma, akaniambia, si huyu ndio unafuata siku hizi? Si ulikataa kunisikiza? Si huyu ndio unafuata?
Ina maana
Mtu aliniambia hapa tu nyuma yake, akaniambia, si huyu unafuata? Si uliacha kusikia vile nakwambia? Sasa tembea na yeye uone mahali mtaenda. Kutoka hapo ndio Mungu akaniambia uanze kuvaa nguo za madhabahu. Hapo ndio nilipata revelation ya nguo za madhabahu. Na hizi nguo zimenisaidia vile hujaiona. Wakati mwingine nakuja kwa madhabahu sina nguvu, nikizivaa sijui nguvu inatoka wapi. Usiniulize, enda uulize Mungu. Unajua kwa nini Musa, Harun wakiwa na dadake Musa, Miriam walisengenya Musa? Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na Musa hakuwa anajua. Musa alikuja tu akaambiwa na Mungu, hawa hebu tokeni hapa nyinyi watatu tukutane pale kwenye tabernacle. Walipokutana hapo Mungu alishuka. Yeye mzima mzima akashuka. Na Mungu anashuka mpaka wa leo. Ni wewe hujui. Wewe uko na shida zako tu. Kwa sababu saa zingine mguu iko kanisani, ile ingine haijulikani mguu iko wapi. Eh? Yaani ueleweki, yaani unakaa kama ini. Unajua ini huwezi shika vizuri. Ukishika hivi naenda hivi, ukishika hivi naenda hivi. Mungu akikushika vizuri utamuelewa, sikudanganyi leo. Walipoenda pale kwenye hekalu, Mungu alishuka mzima mzima. Akauliza Aaron na Musa, mbona mlisengenya ndugu yenu Musa? Sasa hapo Musa ndio alishtuka, kumbe hawa hata tulikuwa nao ibada asubuhi, tulikuwa nyumba, kumbe wananisengenya. Na hii mambo ya kusengenya watu na kuonya sana wewe. Na kuna ile maombi wanaomba ndio nijue kama umenisengenya. Kuna kitu wanafanya, mdomo yako kuna kitu itafanya, najua umenisengenya. Kwa hivyo mimi usinisengenye kwa sababu mimi sijakusengenya. Usinisengenye. Kuna kitu tu unafanya na najua kama ulinisengenya. Usiniulize ni nini, kuhani ana mambo zake. Unanielewa mimi nasema? Sasa Mungu aliposhuka, alipokuwa anaondoka na ghadhabu, nani alipata ukoma?
Miriam
Na walikuwa wamesengenya Musa na nani?
na Haruni.
Na mbona Haruni hakupigwa na hiyo ukoma? Haruni alijua. Wakati wote Mungu anasema tukutane kwenye hekalu, lazima uende na nguo za madhabahu. Lakini huyu na kimbelembele yake alienda na miniskirt. Tandikwa, wewe kwanza ndio alifanya watu wakae siku 7 kwenye nyika wakingojea mpaka apone. Na kuna watu wamefanya tugojeane hapa kwa sababu ya tabia zao mbovu mbovu hapa. Nguo za madhabahu ni nguo za maana sana. Daktari hata akikuja tu, hata ameweka sindano maji, na akuja na ile nguo yake ile nyeupe na avai nyeusi. Kwa sababu unajua akivaa nyeusi utafikiri amekuja kukuambia uende salama. Ukiona nimevaa nguo nyeusi sasa, kwa sababu naivaa leo adhuhuri, ujue nimekuja mauti ya zile vitu zimekuwa zikikusumbua. Sijui kama sio unasema nimekuja mauti sio yako, ya zile vitu zimekuwa zikikusumbua. Nitaziletea balaa bila sijaiona. Utakaa vile Mungu anavyotaka.
Amen.
Nasema utakaa vile Mungu anavyotaka. Yaani vile Mungu alikukusudia pale mbele, hivyo ndivyo tu. Na kile ambacho Mungu alisema hii dunia hautatoka kama hujakishika, utakishika kwa jina la Yesu. Hauondoki, hakuna mtu anaenda hapa. Kama mtu ataenda aende, lakini utabaki hapa kwa jina la Yesu. Watu waelewi. Daktari anakuja na hiyo sindano tu na maji, uone tu hiyo nguo ya white, upanue hiyo mguu yako akudunge, hata Na ni hiyo tu nguo, yaani nguo zina nguvu zake. Ndio nikasema hata hapa kwa madhabahu hauwezi kuja na nguo zinaonyesha suruali yako ya ndani. Sasa unatuonyesha nini? Unafikiri sisi hatuna suruali ya ndani? Acha kuniangalia angalia hapo. Kama umekuja hapa kwenye madhabahu, vaa vizuri. Vaa vizuri because you are addressed as you dress.
Yes.
Yeah. Eh? Na ndio tukasoma hata tukasema ya kwamba Naomi aliambia Ruth, wewe oga tu, jipake mafuta, usinukanuke, kaa vizuri, utaonekana tu. Lakini sio vae nguo ati nguo ni za maana ukiwa kuhani. Hata waimbaji kwaya ikikuja imevaa nguo hapa, usikie kile uwepo unashuka. Wakiwa wamevaa kwaya nguo moja imekaa vizuri. Lakini unakuja na mini skirt. Sasa watu wanaacha kuangalia, wanaangalia huyu, vituko vituko ambazo zieleweki. Madhabahu ipewe heshima. Kuna nguo za madhabahu. Kuna nguo za madhabahu. Ukiona mhubiri amevaa nguo ya green, nguo, kwa sababu hizo rangi ni nne in the Old Testament. Mimi nimesimama kwenye Old Testament kidogo. Moja ni red, scarlet. Ukiona mhubiri amevaa nguo kama ile, kuna kukumbusha mambo ya damu ya Yesu. Sio yeye ati ndio damu ya Yesu, lakini ukiona hivi kuna message inalia ndani yako ya kwamba it takes the blood of Jesus Christ for me to be born again.
Amen.
Pia red also stands for danger. Inakwambia ule mtu sio mzuri. Na kweli mimi sio mzuri. Tusidanganyane na wewe. Yaani mahali kuna shetani hapo kitaeleweka kwa jina la Yesu. Ama mahali mtu ameumiza mwingine, hapo lazima niingie kama kuhani nitoe solution kwa hiyo jambo. Kabla CID hawajakuja, mimi na uwezo wa kusema nani ameua mtu. Mimi na uwezo kwa sababu natumia vitu zinaitwa Urim and Thummim.
Urimu na Thumimu.
Urimu na Thumimu. Hizo juu hata ni nini? Unajua nilipojua hizo vitu ndio sasa nilikuwa mbaya hata kuliko nyati. Kwa sababu hakuna mnyama ana hasira kama nyati. Kwa sababu kunasemekana nyati akikosa kukushika analia. Analia tu. Lakini akushika vizuri hivi utajua tofauti ya ng'ombe na nyati wewe.
Amen.
Unaona? Ukiona mhubiri amevaa hii purple, anakukumbusha royal priesthood. Huyu ni mtu ambaye ameteuliwa na Mungu na ni kuhani wa Mungu huyu. Na pia hiyo purple inamaanisha utajiri. Wealth. Ndio inavaliwa na wafalme. Hata Yesu akienda kusulubiwa, unakumbuka mara ya kwanza one of the gospel inasema alivalishwa nguo nyekundu, ile nyingine inasema alivalishwa purple. Alafu ikatolewa. Yaani watu wanajichanganya wenyewe, wajui wanasema huyu ndio ataokoa watu, huyu ndio kuhani mkuu. Hawajui. Wanapiga tu kiholela ujinga ujinga tu hapo. Lakini Mungu anaongea na watu, lakini watu kwa sababu hawasikii, hawaoni. Ile ingine alikuwa amesema ni blue. Na hizo ndio rangi zile hata madhabahu hapa, kwa sababu mtaweka hizo vitambaa. Lazima ziwekwe hizo vitambaa. Ndio ukiona blue unajua inaongea mambo ya heaven. Ukiona mhubiri amevaa hiyo, jua anakuja kukumbusha hapa sio kwetu, tunaondoka whether you like it or not. Hata mimi niko hapa kwenye madhabahu wakati wote naweza ondoka. Alafu hiyo blue tena inakukumbusha kile ambacho nimebeba ni heavenly revelation. Nina ufunuo wa mbinguni, hata ingawa wengine wana ufunuo wa mbinguni, wamekauka kama kuni. Katika kama kuomba haombi, kama kufunga hafungi, kama kujitenga hajitengi. Unajua ni vibaya sana ukiwa mhubiri unatembea na wazee wa kijiji. Na wewe ni mhubiri. Unashinda na wazee wa kijiji mmekaa hapo, mnaambiana nini? Mhubiri alikuwa na kitu inaitwa technical appearance. Umuone kila wakati, hapo anaonekana kila wakati. Ndio akionekana watu walikuwa wanasema jamani, umekuja na amani ama umekuja kutunyoa bila maji?
Amen.
Mimi niko hiyo category. Mimi hata mahali nakaa huwezi karibia nyumba yangu. Hata watu wanajua. Hata huwezi ongea matope matope hapo. Nina uwezo wa kuja kuambia wewe mbona unasengenya huyu? Wewe mdomo yako inahitaji tohara. Nasikia ile jina nimetumia? Hiyo mdomo yako inahitaji tohara wewe. Hiyo jina zito sana nimeongea hapo. Unaona, kuhani ukimuona amevaa ile gold, ile dhahabu, anakuonyesha divinity. Yaani Mungu ndiye ana kila kitu. Hakuna mtu ana kitu. Ndio mimi huwezi nitisha hata ukiwa na nini ama. Unajua kuna siku moja nilienda kumwambia jamaa mmoja tajiri sana, mahali panaitwa South B. Nilikuwa tu nimemaliza shule na mimi nilikuwa nasomea Murang'a High School. So me I'm bright. Mimi sijui wewe.
Tusisumbuane. Mimi I was in a national school, wewe sijui ulikuwa wapi. Kwa hivyo tuheshimiane. Kama pale nilikushinda kwenye mitihani, hata hapa tuheshimiane kidogo. Tuheshimiane kidogo. Kwa sababu kama wewe ni msomi, kaa kama msomi. Ndio uweze kusaidia wale ambao hawakwenda shule. Ni kweli ama ni uongo? Kama ni msomi, yani jijue, if you don't discover yourself, you never recover. If you don't know who you are, you never have an impact. Ndio maana mimi nikienda mahali niko kivyangu na mambo zangu, kwa sababu najielewa. Wewe kama una shida, it's you who is thick, sio mimi. Yeah? Kama wewe ni mwerevu, kaa kama mtoto mwerevu, ndio uweze kusaidia hao wengine ambao hawajiwezi. Yeah? Kama una pesa, kaa kama mtu ana pesa, ndio hao ambao hawana chochote waone utukufu wa Mungu, waamini Mungu kwa sababu yako.
Amen.
Eh? Sio unakuja hapa na kila kitu tunaitisha pesa za keyboard hapa, tunasumbuana hapa, una pesa, hata ukishikwa mguu hivi utikiswe, hakuna kitu inaweza toka ndani yako. Wewe una shida wewe. Eh? Be yourself. Kama ni mtumishi, kaa kama mtumishi. Yeah. Kaa kama mtumishi. Kama ni mchungaji na unataka kujua wale wachungaji wako hapo, wewe simama kivyako ndio hata waweza kuwasaidia kwa jina la Yesu. Ndio mimi nimefanya vitu zingine zimetisha. Hii Kenya hakuna hata mtu, yani huwezi fanya kitu chochote nikiwa hapa, na kuna watu ndasumbua hata nikiwa kaburini. Kuna watu ndasumbua hii Kenya nikiwa kaburini. Hawezi hata mchezo hapa nikiwa hapa. Sitaki kujua wale wako hapa, mimi najiamini mimi mwenyewe. Na kama huwezi jiamini, hata wale wengine huwezi wasaidia. It took Dedan Kimathi tufukuze wazungu huko. Kama angetokea tungepigwa na wazungu bila hujaiona wewe. Aliwatandika mpaka wakakosa njia. Mpaka ilibidi wamuue. Lazima mtu mmoja atokee. Unajua wakati David ameua Goliath, ndio Wayahudi wote watokea wakaanza vita na Wafilisti. Lakini hapo mbeleni walikuwa wote kwenye mashimo. Wamejikunja huko kama konokono. Watu ambao mkono wa Mungu uko juu yao wanashughulikiwa na mtu ambaye hajatahiri. Daudi mtoto mdogo alipomnyoa bila wote ndio watokea sasa wanaanza kukimbishana huko. Waliwapiga bila hujaiona. Kwa hivyo mtu mmoja akitokea naye amesimama vizuri will cause the revival.
Amen.
Na ataleta baraka za Mungu kwa watu. Sasa mtu akaniambia, unaona vile Mungu amenibariki, hii mali yote ni yangu. Eh? Na mimi unajua mtu akiwa na mali kuna vile ukiwa mbele yako unajiona kama kinyangalika. Sijui kama ushaijua hivyo. Unajua mtu akiwa na mali na wewe huna, sasa mkiangaliana na yeye unaona wewe sio hauna ana usikuje kujisikia duni mbele ya mtu. Be yourself. Unasikia? Usijione duni mbele ya mtu yoyote. Unanielewa? Kwa sababu kuna kitu anaweza kuwa anajua, lakini kuna kitu nawe unajua pia anahitaji we complement one another.
Yes.
Unazikutisha hata kidogo. Do you know, nilipoenda kulala, Mungu alinitokea usiku. Nikaona huyo mtu amewekwa hapa kwenye hewa na mzee Kobe amewekwa hapa. A tortoise. Mungu hiyo siku ndio nilijua Mungu kumbe ndio aliumba makabila. Mungu alinena na Kikuyu. Akaniambia kamwana haka, wewe kijana mdogo. Huyu mzee muthuri uyu arutire utonga wake hari nguru ino. Huyu mzee umeona hapa, yule alikwambia ati mimi ndio nimembariki, alitoa utajiri wake kwa huyu mzee Kobe. Niliamka kama natemeka hivi. Na asubuhi nikaenda nikamwambia innocently, vile una share a dream with somebody. Alienda msalani mara tatu. Anaenda anajisaidia, anarudi ananiuliza, atuonili yake atuliona aje? Namwambia nilisikia ulitoa utajiri wako kwa mzee Kobe. Unajua huyo mzee alienda msalani mara tatu. Akakuja akaniambia hakuna mtu yoyote ameshajua maisha yangu, wewe ndio umejua. Kama mzee alikuwa amepata utajiri na majini na mapepo. Sasa kama singeelewa na Mungu, na huyo mzee karibu aniue. Lakini angeniua, yeye ndio alienda na akaniacha.
Amen.
Kwa sababu bado mimi nilikuwa kijana, yeye amemaliza wakati wake, aondoke na mimi niendelee na mambo yangu. Wewe sikuja kuniua hapa, unaniua wewe ndio babangu. Wewe ndio ulinizaa ndio uniue. Eh? Na kutoka hapo nikajiadhari sana kabla sijashikana na mtu najiadhari sana hii dunia. So ile kitu ambayo ninajua iliondolewa kwenye madhabahu ni ukuhani. Priesthood iliondolewa kwenye madhabahu. Ilibaki na Catholic, ikabaki na Independent, ikabaki na ACK, Lakini Pentecostal tukaidharau. Ndio unaona tunatembea na mtu kama huyu anavaa t-shirt na jeans. Ati mhubiri. Ndio nasikia ananiambia usikuje kuniita bishop. Na ni kweli hata sitakuja kumuita bishop tena kwa jina la Yesu. Bishop gani huyo? Eh? Bishop wako una deny Mungu wewe ule ambao anahubiri. Wacha niwaambie. Kwa mfano, tukiwa na nyinyi lazima kuwe mtu mmoja, lazima mimi nijulikane mimi ndio kuhani, sio nyinyi. Wewe ni brother, wewe ni mshirika na wengine ni washirikina. Sijui kama sikia. Hebu muulize ndugu mshirika mko na wewe ni mshirika ama ni mshirikina? Hebu muulize hivyo. Kwa sababu ya washirikina wako kanisani ndio wanasengenya pastor, ndio wanasengenya mke wa mchungaji, wanamuombea akufe ndio waolewe. Wakiona watoto wa wachungaji wanawatakia mabaya. Na bado mchungaji ndio anawafundisha neno la Mungu. Wewe sio mshirikina, wewe ni mshirika ama ni mshirikina? Wewe ni mshirikina. Utaki brother mwingine ako hapa abarikiwe, utaki kuona chochote kizuri kinatokea kwenye kanisa. Hata siku ya leo tukikosana hapa, utakuja na nyundo ungoe mabati yako. Useme mimi siondoke hapa bila mabati yangu tano. Na ndio hii na kwa mako naijua. Yale mambo tumeona ni mazito sana hii dunia. Ni kunyamaza, kuishi kwingi, kuona mengi. Sasa nataka nisomewe kwenye kitabu au ukitaka kujua mavazi ya kuhani, enda usome Exodus 28 yote. Andika, nilikwambia uandike, kuja kwenye mkutano yangu na kuja ukiwa smart, sadaka, situkubaliana hivyo. Alafu nakuja na mahali pa kuandikia. Na mtu yoyote anakataa kuja na kitabu hapa kuombe note, akikuomba na kifuo simpatie. Kwa sababu kuna watu wanasema kama utanipatia hizo note hutaenda mbinguni. Wewe mbona uko umebeba kitabu yako unatishatisha watu hapa na mbingu? Jina la Bwana lipewe sifa. Nguo za madhabahu, enda usome kwenye kitabu cha Exodus hiyo yote 28, utaziona hapo. Yeah. Unajua mbeleni mtumishi nilikuwa naenda mahali tukienda mkutano, wahubiri wa Catholic wakikuja nafukuzwa kwenye kiti. Can you imagine baba? Na hii upako yote. Naambia wewe toka hapa enda huko. Wakimaliza kukula kufanya kile wanafanya wanaingizwa nyumba. Mimi hata sikuli pamoja nao. Na mimi na hii upako yote. Na sasa zingine huyu mtu amehubiri hapo nimesikia amekauka kama mawe, hata ana ujumbe. He doesn't have a message, he have a mess. Eh? Ana pumzi ndani yake. Na mimi natupa huko nje. Au nikajua oh, kumbe ukuhani tuliudharau. Siku ya leo tukienda mahali hata wananiambia karibu sana mtumishi wa Bwana. Kaa. Na mimi nakaa hapo katikati yao. Nafurahia tu niko hapo tu. Wale wandugu wanakuja na matisha tunaona tena wanafukuzwa, najua ni wakati wenu. Ni wakati lazima pia utumie akili. Use your brain. Ya akili ni nywele. Kila mtu kwa nini? Ya, tumia akili yako. Ya. Kuna eneo zingine kwa mfano kama sasa sikupenda kudungwa shindano ya COVID. Lakini nilijua bila hiyo shindano ni kitu Amerika siwezi ingia, na kama naingia bado nadungwa pale kwenye entry, nadungwa hapa hata nipende nisipende. Unaona? Sasa huwezi niambia mimi huwezi niingilia kwa sababu wewe saa zingine wewe ni village champion. Wewe uendi uko tu area hii village champion. Mimi saa zingine ni international, lazima nitumie akili. Tutaenda na wewe hapo yako ikosekane, utatupwa nje. Lazima saa zingine unatumia akili. Area zingine lazima unatumia akili, unachanganya na neno la Bwana. Na ndio Yesu akasema watoto wa giza watakuja wachukue baraka zenu, nyinyi ambao ni uzao wa Ibrahimu. Mwache nje huko mkilialia huko. Kuna sehemu zingine nikienda na hizi nguo, mtumishi, mtumishi. Hata wanapenda sana kupitia. Ninajua unasema Yesu alisema usizivae uonekane kama mimi sasa wewe usiinterpret. Unajua mimi nimefanya hermeneutics. The principles of Bible interpretation. Nimefanya hermeneutics. Fanya hermeneutics. Kwanza nilipita vizuri sana. Hermeneutics. How you interpret the Bible and how you apply the Bible for your life. Unanielewa? Unaona mahali watu wasema hata yeye ambao nakaa watoto wote saa zingine wanakula mkoko unaona wanatoroka wakiniona. Sasa mtumishi, hata saa zingine naenda na hizi nguo town, naona mtu anasimama anaanza kulia ananiambia, Bishop, hata sijatoa sadaka miaka mingi. Hebu chukua. Nachukua kwa sababu hiyo ni haki yangu. Hiyo ni haki yangu. Eh?
Hiyo ni kama labda naniambia bishop ni na muombe hapo barabarani. Wewe mbona hakuambii umuombe? Kwa sababu anaona wewe sio kuhani. Unajua kuna siku moja mchungaji mmoja aliniita akaniambia nataka tuende mahali huko nzima mahali na usikuje na nguo za ukuhani. Nilikuja na moja ilikuwa inapendeza sana dhahabu nilikuwa nimetengeneza. Akaniambia kati ya zote hii imenoga. Kumbe ananipeleka kwa club ati anionyeshe vile wenye dhambi wamebarikiwa. Na no wonder hata aliiba pesa za mtu mahali nilijua 45,000 atoroka nazo. Kwa sababu hujui kama ni kuhani ama ni mkora. Lazima ukae kama kuhani, ukae kama kuhani na uweke yale mavazi na zile rangi ambazo zimeongezwa ndani ya Biblia. Sio ulete Biblia yako ingine. Biblia ni moja, hakuna ingine utasikia mambo yako. Nguo za madhabahu zina uzito wake na zina heshima yake. Hata ukiniona nimepitia hapa hivi naona watu wananiangalia, wanasema huyo ni kuhani amepita hapa. Zenyewe zinahubiri. Haleluya.
Amen.
Na hizi nguo uliwekwa na Mungu baada ya kuchaguliwa. Kuna mahali Biblia inasema I chose you, you never chose me. In the book of John, The chapter what?
Yes, kumbuka chapter.
Anasema I chose and I ordained you.
Mimi ndio niliwachagua.
Sio nyinyi mlinichagua na nikawatia wakfu. Hizi nguo unavaa, ukiona mtu anavaa nguo hizi ujue anajielewa. Anajielewa yeye, na wewe ndio muelewi, yeye anajijua. Anajijua. Nimeona utamu. Yaani kama ningejua yale mambo na wacha nikwambie hakuna kitu kibaya kama kosa kujisomea wewe mwenyewe. Hakuna, na ndio Bible inasema, hebu read for me the book of Matthew 22 verse 29. Kuna mtu anabarikiwa hapa? Kuna mtu anajifunza kitu hapa leo? Hebu chukuniacha na mkono. Mungu akubariki. Amen. Wale wote tumekuwa nao hapa, unajua vile umebarikiwa. Unajua zile area zote nimekuonyesha zile za ukora ukora shetani alifanya upitie, ndio ukutane na mambo ambayo hayaeleweki.
Matthew.
Matthew 22 verse 29.
Soma kwa Kiswahili hapo.
Aha.
29. 29 inasema Yesu akajibu
Aha. Yesu akajibu
akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
akawaambia, mwapotea. Si unaona? Mwapotea kwa sababu hamjui maandiko na uwezo wa Mungu. Na unajua even in the law wanasema ignorance has no defense. Wale ambao wamesoma, ni kweli ama ni uongo? Uweze enda kotini uulizwe na judge, kwa nini uligonga huyu mtu ukamvunja mguu? Unaanza kuambia judge sikujua. Hiyo tu kusema hukujua, hiyo imekunyoa miaka 8, miaka kadhaa ndani. Ignorance has no defense. Na Bible imesema let us not be ignorant even concerning the spiritual gifts. Imesema hivyo Bible. Haya, hebu tusome Isaya. Isaya 5:13. Mtu mmoja anasema, na huyu mtu anajua Bible, hiyo ndio kitabu yangu.
Kulingana na Hosea 4:6
5
Yeah.
ni watu walikataa kumjua.
Yes.
They rejected knowledge.
They rejected knowledge. Nasema aje? Na Mungu akasema I reject you as priest.
Yes.
Na mimi nawakataa kama makuhani.
Ndio, kwa sababu nimekataa.
Hebu sema inasema aje?
Inasema kwa sababu
Receive knowledge.
Kwa sababu
hiyo watu wangu
hiyo watu wangu, sio watu wa mashetani, watu wangu wa Kristo.
Watu wangu.
Endelee.
wamechukuliwa mateka.
Yaani wamebanwa. Wamebanwa, sikudanganyi. Wamebanwa. Ile, lakini mimi siko hapa, nimekataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nimekataa kubanwa, mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Wamebanwa. Tuendelee.
Kwa kukosa kwa kuwa na maarifa.
Si unaona? Kwa kukosa kuwa na nini?
Maarifa.
Na hekima ya neno la Mungu. Tuendelee.
Na watu wao wenye cheo
Kumbe hata kuna watu wenye cheo katikati yetu. Watu wao wenye cheo wanafanya nini? Watu wao wenye cheo
wana njaa.
Wana njaa. Imagine wewe una cheo na una njaa. Sasa utaeleweka aje wewe? Yaani wewe una cheo, watu wakikuona unapita hivyo wanaona huyu ana njaa, lakini una cheo.
Unasumbua akili za watu. Unasumbua kabisa. Endelea.
Na wengi wao waona kiu sana.
Si unaona? Na sasa hiyo una top up na Hosea 4:6. Inasema, because you have rejected knowledge, I will reject you as a priest. Do you know everybody here is a priest? Do you know everybody here? Kila mtu hapa ni kuhani. Bible inasema in Revelation chapter 1 verse 6, he has made us priests and kings in the house of the Lord through his blood.
Amen.
Hiyo scripture tena imejirudia Revelation chapter 5 verse 10. Imesema, hebu soma Revelation chapter 5 verse 10. Ndio usikie imejirudia hapo. Naomba nipatie ile handkerchief yangu tafadhali.
5:10
Ndio sasa ile mambo ile tumerudia hapa yote ni kitu
inasema
ulikuwa ujue. Sio kuja hapa kufanya hii Bible, hiyo ni kitu anaikana ujue. Tuendelee.
ukawafanya kuwa
Unaona, kupitia damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani. Karibu sana mchungaji. Na mateso yale yote alipitia msalabani. Inasema alitufanya.
ufalme na makuhani wa Mungu wetu.
Unaona? Alitufanya makuhani na wafalme. Kwani kazi ya kuhani ni nini? Si ni kuhudumu. Kazi ya kuhani ni nini? Sio kuhudumiwa. Anahudumiwa baada ya kuhudumia watu, na wengi wajui hivyo. Haya, kazi ya mfalme ni nini? Si ni kutawala. Sasa you are supposed to have authority mahali popote huko.
Yes.
Hata mke wako sio lazima anaamka asubuhi anaanza kukuimbia nyimbo za kukejeli. Na hakuna kitu umefanya makosa. Unajua kuna nyimbo mke wako anaweza imba. Usikie huo wimbo ni mimi unanitafuta. Ni mimi kabisa. Na anaimba mbele ya watoto. So namwambia mama, hebu tuingie pale kwa bedroom, shida yako ni nini? Umekuja hapa ulikuwa umeisha kabisa, mimi nimekusimama, wale watoto wote hakuna mtu hajaenda shule, unaniuliza nini mama? Sasa hiyo inaonekana unatawala.
Mke wa Daudi alilaaniwa kwa kumkosea mumewe
Yeah. Kwa kumkosea mume wake. Aliambiwa utakufa bila kunyonyesha wewe.
na kumuuliza.
Na kunyonyesha, alikufa hivyo bila kunyonyesha. Lazima utawale mpaka mahali huko, mpaka masomo nyinyi ambao mnasoma hapa, lazima utawale hiyo masomo, lazima uamini Mungu. Unanielewa? Sasa kutokujua ni mbaya. Amen.
Amen.
Kutokujua ni mbaya, na utakosa baraka nyingi sana na uteseke sana kwa sababu haukujua. Amen.
Amen.
Kwa mfano kama hii nyungu imesumbua watu sana na ni kitu imeandikwa kwa Bible. Kwani unataka nifanye aje ingine wewe? Unataka nivunje aje madhabahu? Mungu amepatia solution ya kuvunja madhabahu. Naona nisumbua. Upende usipende navunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Shida, wewe shida wacha ibaki kwako na sio kwangu mimi. Paulo alisema chochote kilikuwa kizuri sikukosa kuambia na hakuna kitu nilificha. I gave you the full counsel of God. Sasa shida ilikuwa ni mimi kwako. Leo nataka kabla tujaenda ubatizo, nataka tumwagilie mtumishi wa Mungu mafuta siku ya leo kwa jina la Yesu. Na nataka nisomewe kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi.
Leviticus.
Kwa sababu sisi ni Walawi. Amen. Hata kama kulikuwa hiyo kabila ya Walawi peke yao, lakini Yesu alipokuwa msalabani, Wakisii, Wakikuyu, Wajaluo wote sasa ni yaani ukikutana na Yesu na ukae vizuri, wewe ni Lawi kwa jina la Yesu.
Wote. Amen.
Unaweza ombea jirani yako akiwa unaweza ombea jirani yako na apone.
Amen.
Tukikutana hapo ananiambia Bishop, ungeshinda ukikuja, hiyo niliona nimalize mimi mwenyewe.
Amen.
Uko tu busy. Nimeshamaliza hiyo, tuendelee na mambo mengine Bishop. Sasa wewe sasa utakuwa mshirika. Anaeleweka.
Leviticus.
Leviticus chapter 8 anzia verse 1.
Inasema Bwana akanena na Musa.
Unaona? Musa alikuwa nabii. Kila mtu anajua hapa hivyo, si ni kweli?
Ndio.
Musa alikuwa nabii. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Muislamu, anasema alipoenda mbinguni akishuka walikutana na Musa.
Ala.
Na Musa akamuuliza, umeambiwa uombe mara ngapi?
Aha.
Akasema nimeambiwa niombe mara 50. Akamwambia hapana, rudi, mwambie hiyo mara ni nyingi. Nilifanya apologetics, akarudi huko. Aliporudi huko akashuka tena, wakakutana. Akamuuliza umeambiwa uombe mara ngapi? Akamwambia hata hiyo ni nyingi bado. Ndio akamwambia hapana, mimi nimechoka, wacha hiyo ikae. Sasa ndio wanaomba mara 5. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamini kitu ambayo hatujui kama ni kweli ama ni uongo, walikutana na Musa.
Eh.
Unajua lazima usome. Lazima usome. Yaani alikuwa anamwambia rudi, mwambie hiyo ni mambo mema, maombi ni nyingi sana na watu wanafanya kazi. Jaribu kukatakata, ikakatakata mpaka ikakuja 5. Ndio akamwambia hiyo imetosha, akamwambia. Sasa ndio anasema yakaenda. Tujui kama alienda na mang'aa ama alienda kulingana vile aliambiwa na Musa.
Eh.
Unanielewa? Sasa Musa alikuwa nabii. Na Musa alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Na nataka kila mtu hapa awe ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu kama unasikia sauti ya Mungu, ungejua Mackenzie amekudanganya. Na wewe Mackenzie, wewe. Ile mambo umefanya wewe, tumekuachia baba. Utaonana na baba wewe mwenyewe. Ungeenda kufunga kichwa kichwa kama una akili. Baba unakufa huko na ujinga. Kama ungekuwa unasikia sauti ya Mungu, hapo ungejua kama huyo ni mtumishi ama sio mtumishi. Kwa sababu siamini kama unaweza kuwa mtumishi uwe watu 100,100 na kwanza unaua hao watoto ambao nimenunulia peremende jana.
Hao ni
Unaua watoto kama hao. Surely Mackenzie, why you a man of God? Nakuuliza tu nijibu, mimi Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Why you a man of God surely? You kill people. God's people.
hiyo ni maombi.
Shakahola. Kuachia baba wewe. Utakutana na mwenye kazi. Sasa nataka kusema Musa alisikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia aje?
Oh. Akasema na kumwambia, mtwae Haruni
Okay, mtie wakfu Haruni.
Mtwae.
Mtwae, mtenge. Mtenge na mtie wakfu. Tuendelee.
na wanawe pamoja naye
Au mlete.
Na wanao, na nyinyi watoto, hebu simameni watoto wahubiri wa Lenana. Simameni hapa haraka sana kama unajua ni mtoto wa baba. Hawa watoto
Nikasimama.
muwaheshimu. Hawa watoto muwaheshimu na muwaombee mambo mazuri. Na siku yoyote mtakuta mmoja wao anakula miraa muguka, mumkumbushe baba yenu alikuwa kuhani. Hii nini unafanya hapa? Toka hapa haraka sana. Umwambie hivyo wewe, nimekuambia. Umwambie wewe baba yako tulimjua alikuwa anaitwa Reverend Osongo, Lenana Osongo, na alikuwa kuhani. Mbona unakunywa pombe hapa? Toka hapa haraka sana.
Amen.
Na akikataa, tandika. Mimi nimekwambia hivyo. Kwa sababu hawa ndio mafuta ya baba yao iko ndani yao. Hata kama wote hawatakuwa wahubiri, kuna mmoja hapa atatokea abebe hiyo mafuta.
Amen.
Kwa sababu nyumba ya mganga si lazima kutokea kama mganga kengine. Yes. Unafikiri sijui? Ketini chini.
Amen.
Ni muganga, sio kamuganga.
Mganga.
Mtoto atatoka ni muganga.
Ni mganga atatokea tu huko. Kwa hivyo ukuhani nimetabiri usikuje toka kwenye hii nyumba.
Tena mwenye. Amen.
Usikuje toka kwenye hii nyumba ukuhani. Kwa sababu ule mtoto kama sasa ule mtoto ndio tumepiga naye mikate. Sasa wewe ukiambiwa piga mikate utaanzia wapi? Hii mikate ya Holy Communion ukiambiwa uanze kupiga utaanzia wapi? At least amekaa na babake, amemuonyesha inaenda hivi, inaenda hivi, ngoma inachezwa hivi, inachezwa hivi, inakubali, anaelewa.
Anaelewa.
Wewe utajua wapi? Na uko huko hujulikani mahali huko. Na nyinyi ambao mmeonyeshwa mambo ya Mungu na baba yenu, muitunze.
Amen.
Muitunze. Muitunze. Na ukuhani ukiondoka hapa nyinyi ndio ndalaumu. Sitalaumu baba. Baba alisimama na nyinyi kama si hata hii uwanja nafikiri ni wewe umetoa. Hii si shamba yako ama ni kununua.
Ni yangu, ni yangu.
Sio ndio jaribu kutoa shamba ya mtu hapo mwambie atoe uone bila atakuimisha na shoka. Unanielewa vile nimesema? Sasa akasema na wanawe, lakini siku ya leo tutawaombea tu, lakini vile tutaombea baba sio vile tutawaombea. Tuendelee.
Na yale mavazi.
Mavazi iko wapi? Hebu leta ile shati. Kwanza tumechukua tu hivi. Amen. Ilete tu hapa.
Leta tu ndio. Amen. Hili basi tulisema hii kala inamaanisha nini?
Mbinguni. Royal.
Ah, ah.
Well.
Tulisema royal priesthood na tukasema the other thing it means wealth.
Amen.
Kwa hivyo ukikuja kwa kuhani ujue utajiri umeupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah. Na nilikwambia kama unakumbuka, sijui kama ni jana, unahitaji vitu vitatu in life uwe successful: the altar, the priest and the sacrifice.
Amen.
Mbona hujaandika hivyo?
Hebu Kiswahili. Come again.
Ndiposa usucceed in life na Mungu aweze kukaa mahali unakaa, asikuhepe, asikuonyeshe kisogo, unahitaji madhabahu, na madhabahu ndio haya hapa. Hakuna mtu ameita mwingine, umejikuta tu unakuja tu hapa, na wengine ndio walikuja hapo ukiwa mweusi sana. Sasa ile nimeanza kuhubiri sasa, unang'ara, unapendeza pendeza, kwa sababu madhabahu ndio imefanya hiyo kazi, sio mimi. Zile nguvu zinatoka ndani yangu, zile ziko hapa kwa madhabahu, na naamini hata hii madhabahu itajengwa vizuri vizuri vizuri, watu watatoa pesa, madhabahu ijengwe vizuri. Na watu wanapokuja kwa madhabahu, nimejua kwa nini madhabahu zingi hazina nguvu. Number one, watu wanavaa vibaya sana. Haleluya! Watu wanavaa vibaya sana kwa madhabahu. Alafu kwa madhabahu kuna ukabila, na Mungu atembei na ukabila. Haya madhabahu zingine ni pasta peke yake, hawezi leta mtu mwingine, hawezi involve the fivefold ministry.
Yes.
Ni yeye tu kutoka January mpaka December, anajirudia tu hapo akicheza na akili za watu. Unahitaji mimi na kuhitaji, unahitaji wale walikuwa mbele yako ndio wakufundishe. Unanielewa? Sasa madhabahu, unahitaji madhabahu, unahitaji kuhani. Yes, you need a priest. You need a priest and a sacrifice. Lazima, hakuna madhabahu bila sacrifice. Lazima unakuja na sadaka yako. Amen. Usikuje tu umekauka tu hapa. Hata sasa ile ulikuwa kwa mganga, si ulikuwa akikuitisha kuku moja kwanza ulikuwa unampelekea mbili. Unamwambia ingine nimeongeza. Ndio hiyo dawa ifanye kazi vizuri. Sasa mbona ukuja kanisani unakuja tu umekauka? A sacrifice should be there. Na ujifunze kutoa. Ujifunze kutoa. Kama vile mimi nimejifunza mimi mwenyewe. Najua maisha yangu ya kutoa, mimi naijua vizuri sana. Usiniulize, mimi najua. Naijua vizuri sana. Ujifunze kutoa. Kutoa kama ni fungu la 10 unahakikisha unatoa. Ukipata fungu la 10 na kwanza hiyo simu na ni wangapi wana simu ya mchungaji hapa? Chukua mkono juu.
Namba.
Namba yake ya simu. Pia simu.
Yaani wanafikiri ati mtu ambaye amenyang'anya simu.
Namba ya simu ya mchungaji, chukua mkono kama uko nayo. Hiyo namba unatakikana mahitaji yako yote unampatia. Unanielewa? Na pia unatuma fungu la 10. Ukiona utajaribiwa na pesa zikiingia tu unatuma haraka. Na unamwambia bishop, hiyo fungu yangu ya 10 nimetoa. Unanielewa vile nimesema?
Amen.
Sasa tuendelee hapo.
Na mafuta ya kutia
Iko wapi mafuta? Nipatiwe hapa mafuta anointing oil. Iwekelewe hapo. Ndio hiyo. Basi ndio hilo. Amen. Haya. Mafuta kwa sababu ukiweka kwa ile ya nini, hii kifuniko inaharibika haraka. Sijui kama umerealize hivyo. Ukifunga ile kifuniko nyingine ile inapasuka hapa juu. Kwa hivyo inamwagika. Kwa hivyo ndio nikaamua niwe nikitumia hii chupa. Kwa hivyo sema mbona ameweka kwenye giza giza hapo. Haya, hiyo ingine sema.
na ng'ombe
Ha. Aha.
na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi.
Aha. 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 Unaona? Lakini sasa hatuwezi tumia wanyama. Wakati wa kuhani alikuwa anatiwa mafuta, huyo mnyama alikuwa analetwa, sio mchezo. Huyo ng'ombe alikuwa analetwa hapo na kondoo wawili. Na do you know the Bible says ng'ombe alikuwa anachomwa na kuwa jivu. Hakuna mtu alikuwa anamkula. Damu peke yake ndio ilikuwa inachukuliwa inanyunyizwa kwenye madhabahu. Lakini huyo mnyama anachomwa anakuwa jivu. Kwa hivyo kama ulikuwa umekuja ati mkule ng'ombe na mtumishi, wewe ndio kule kwako nyumbani. Alikuwa anachomwa anakuwa jivu. Kondoo na yeye anakatwa kichwa, damu inakuwa kwenye madhabahu, na yeye anachomwa mpaka mavi yake yote anakuwa Jibu. Yule kondoo alikuwa anakula ni yule kondoo wa pili. Ukisoma vizuri, hebu soma tusikie.
Na kondoo waume wawili
Si unaona? Na sio wa kike. Sio wa kike, wa kiume wawili. Tuendelee.
na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu.
Sasa mimi nashukuru Mungu. Hebu niletewe nini? Niletewe meza ya Bwana hapa na mikate isiyotiwa cha. Iko hapa. Iko hapa. Iko hapa sasa. Kwa hiyo hizo vitu tatu zilikuwa za maana sana wakati kuhani alikuwa anatiwa wakfu. Ndio hiyo mikate isiyotiwa chachu. Leta nini? Leta na ile nini? Divai. Hiyo na hii. Sasa hii siku ya leo ndio ina represent huyo ng'ombe na hao kondoo wawili wa kiume. Yeah. Sina. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sadaka tu yake. Kwa sababu kuna mahali Biblia inasema, ukisoma hapo vizuri sana pale chini kabisa, utasikia kifua ilikuwa ya Musa kwa sababu yeye ndiye alifanya hiyo ibada. Sasa unaona yeye mwenyewe ameleta, mimi sijamuitisha. Mimi mambo ya pesa inisumbui, watu ndio inawasumbua, lakini sio mimi. Hii inisumbui na sijaikosa.
Si mafuta, maandiko yalisema Bishop, tulete ng'ombe.
Yeah. Yeah.
Ng'ombe alikuwa ni wa sadaka.
Yeah. Sasa sadaka ni sawa. Unaona yeye mwenyewe anajua Biblia. Ndio nataka kudhibitisha. Umeona na sijamuitisha mimi. Muulize kama nilimuitisha. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu anajua Biblia, yeye amefanya mapema kwa sababu na watu, mtu kama huyu anabarikiwa na Mungu kwa sababu anatii maandishi. Unanielewa? Sasa hii nguo ya madhabahu ilikuwa ya muhimu. Haya mafuta yalikuwa ya muhimu. Hii sadaka pia ilikuwa ya muhimu, lakini ndio ilikuwa ya mwisho huko. Na hii badala sasa ya kuleta hawa wanyama, hii Holy Communion ndio tunatumia leo. Hiyo nataka nikwambie hivyo vizuri.
Ndio ng'ombe.
Hii ndio ng'ombe. Hata kama unajua kwenyu nyumbani, although kama unajua mlichinjia mganga, kama Mungu anaweza kukubariki, ndio uvunje hiyo madhabahu vizuri. Enda utafute mbuzi ulete tukule sisi wahubiri. Silikuliwa na mganga. Enda ulete sisi tukule na sisi tukutemee mate ubarikiwe. Bwana msemi amina.
Na sasa Bishop,
At least mganga hata mkukula na yeye. Unajua hapa ukiletea mchungaji, ukileta hapa, unajua unaileta ndio uvunje hiyo madhabahu pia. Kwa sababu ni sadaka ya damu ilitolewa hapo. Kama una uwezo, nimesema kama una uwezo, na kama una uwezo, hakikisha umenunua meza ya Bwana umeleta kwenye madhabahu. Ambia bishop, mimi naleta meza ya Bwana. Enda nunua, ukuje umuulize ni pesa ngapi, mpate, utakuwa umevunja ile maagano ya damu kwenu. Maagano ya damu ni mbaya sana kama hujaijua. Maagano ya damu isipokutana na damu ya Yesu itawatesa miaka yenu yote. Sijui kama umeelewa vile nimesema. I don't know if you have understood. Ndio unaona huyo mganga ukimchinjia hiyo kondoo. Mganga hakuli kondoo. Mganga anakula mbuzi kwa sababu ana tabia ya mbuzi. Ni mkora kama mbuzi. Anarukaruka, huwezi mshika, anarukaruka. Ndio mnarukaruka mpaka naye kwa shamba akiwa uchi. Ndio unaona akichinja huyo mnyama anawapiga na hiyo damu mara saba mkiwa uchi. Do you know that's what they do? Witches are very dangerous. Yaani mnatoa nguo mpaka babako mpaka mamako mnakaa uchi hapo. Na sasa hiyo anawacheki. Akiona ule mzuri ataenda na yeye. Acha kuangalia angalia, acha kucheka cheka. Wale ambao wamekutana na waganga wanajua ni mashetani. Anawanyunyizia hiyo damu, alafu anawapiga na ile kinyesi ya mbuzi. Na ndio unaona watu hapa wananuka kama mbuzi. Huku barabarani unaona, ndio unaona wanajipiga marashi kila siku. Alafu anachukua huyo mnyama, huwa anafunga na ngozi, anaenda na yeye. Na huwa anaenda asubuhi. Anawaacha huko umechanganyikiwa. Akienda na huyo mnyama, wanasema kabla hajakula huyo mnyama asubuhi, huwa kuna nyama anakata, anapeleka kwa ekigege, anatupa huko ndani, anawaroga na hiyo. Huo mtu utatoka hapo, utawalamba vile mjaiona kwenye hiyo familia. Mtazikana hapo mpaka watu waseme hapa kuna kitu inaendelea. Hebu soma Exodus, soma Exodus. Soma Exodus. Naona watu wanaogopa ogopa hapa. Na nashukuru Mungu umeogopa. Unajua mimi nikikuja area kama hii waganga watakuwa na wateja tena.
Exodus
Exodus 22 verse 20. Hallelujah. Hallelujah. Inasemaje?
22 inasema, usimtese
Who offer sacrifice to any gods except me, the Lord.
Aha. Aha. Imeisha. Hebu soma Kiswahili tusikie.
Inasema mtu atakayemchinjia
Aha. Unaona? Ukisikia hiyo neno kuchinja inamaanisha lazima damu imwagike. Na ndio nasema mwana kondoo aliyechinjwa, Yesu ndiye amwage damu. Mtu atakayemtolea sadaka, soma tena.
sadaka mungu yeyote,
Na ukiangalia huyo Mungu ni yule wa small m.
yeah, ni kweli,
Ni kweli ama ni uongo? Yes. Yes. Eh? Isipokuwa
isipokuwa ni yeye Bwana
peke yake, na ile Bwana ni capital letters, ni kweli?
ya na
Eh? Na angamizwe kabisa.
aangamizwe kabisa.
Hakuna agano mbaya dunia hii kama agano ya damu. Ukiona mahali damu imeingia, utoke hapo ujue vile hujaiona. Kwa sababu mambo ni mawili. Aidha ukutane na damu ya Yesu ama hiyo damu ikulambe. Ndio nimekuambia ukiona kulichinjwa, kama una uwezo wa Mungu na amekubariki, siku moja enda utafute mbuzi. Enda utafute hata kama ni kondoo. Leta hapa kanisani. Iache tu hapo. Wacha ihale hapo. Wewe ambia mtu na usifuate. Usitoe hapa tena unasema mnakula siku gani? Ndio niweke hiyo. Unajua kuna watu wajanja. Wanabariki mchungaji lakini bado wanafuata baraka za mchungaji. Wanaenda pale Snipers wananunua kila kitu, alafu wanaleta wanakaa kwa nyumba mpaka ipigwe yote ishe. Tena mlikuwa mmemletea ama ni hiyo mlikuwa mnadoea? Si unaweka na unaondoka. Hata kama utaitwa tu kimahesabu. Lakini sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sasa Bible inasema nguo ya madhabahu iletwe. Mafuta ndiyo haya. Na sasa hebu nipatie pembe. Nipatie pembe hapo. Hiyo mama sitaongea mambo ya pembe. Kuhani yote anajielewa, lazima awe na pembe yake. Kuhani yote anajielewa. Na wahubiri nataka sasa mwende na njia nyingine. Hii mambo ya mchezo mchezo uache. Hii mambo ya kutokea nyumba za watu umevaa t-shirt, ati wewe ni mtumishi. Ndio unaona unadharauliwa. Tokea kama mhubiri baba. Umevaa vizuri, uko sawa kabisa. Wanasema mhujia lioka, mtumishi ameingia. Unaitwa uzike mtu unatokea tu na kitisha. Sasa hata watu waelewi wewe ni nani? Tokea kama kuhani, na kama unajua wewe ni kuhani, kaa kama kuhani. Na kama unajua sio kuhani, ondoka kwenye uwanja. Tuachie uwanja. Tuachie uwanja wewe. Mhubiri yote lazima awe na vazi lake la ukuhani. Lazima uwe na vazi lako la ukuhani. Hata watu wa familia wanajua kabisa tuna mchungaji hapa. Lakini sasa huu kuhani uliondolewa kwenye Pentekoste. Unaonekana tu wakati wa mazishi. Na ukionekana unaonekana kiholela holela. Hata hujashika vizuri. Basi unaona nimetoka Kitui, waganga wametoroka. Hata sana napigiwa simu nikiwa hapa. Waganga wanalia. Nimekuja huko nikamwambia hizo mbuzi zote mlikula mnatapika. Hiyo sio sadaka yenu. Kwanza nyinyi hamfai kupatiwa kitu. Mimi kuhani wa Mungu ndio na uwezo wa kusaidia hawa watu. Waganga Kitui, piga simu Kitui, mahali panaitwa Zombe. Usikie ile ngoma nimecheza hapo. Watu wamesema huyu ndio anajua kunyorosha hawa watu. Bila ninyorosha pale Kinyorora. Si tulikuwa na pale Kinyorora. Nikamwambia waganga na waonya, nikipasua hii nyungu hapa mtaona ile kitu mtaiona. Na waliona. Waliona. Na hata leo tukivunja jioni, chochote kinakusumbua kitaenda na hiyo nyungu kwa jina la Yesu. Ya, inaenda hivyo, mimi nakwambia hivyo. Hiyo hiyo hiyo, you take it to the bank whether you like it or not. Na hata kama utakuja bado unavunja kwa jina la Yesu. Yes. Na hiyo maombi ita affect mpaka watu wengine hawajakuja hii mkutano kwa sababu wameenda huko wakadanganywa danganywa na watu. Wakadanganywa danganywa, sasa wajielewi. Wako 50-50. Lakini ile maombi napiga hapa itaenda kama wave, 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 ikibomoa, ikibomoa, ikifanya vitu za ajabu sana. Na mtakuja kunikumbuka siku moja Mungu alikuwa ametuma nabii kwenye udongo wetu. Haleluya. So, endelea sasa ndio tusikie. Endelea.
Ya Walawi.
Aha.
Kisha ukutanishe mkutano
Ya, na tumewa sio sisi hapa mkutano.
ya
Si ndio sisi mkutano hapa? Tuendelee.
wote hapo mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio hapa. Kukutania. Tuendelee.
Basi Musa akafanya kama alivyo
Alivyoambiwa na Bwana.
Basi Musa akafanya vile alivyoambiwa na Bwana. Sawa?
Na huo mkutano ulikutanishwa mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio hapa.
Musa akawaambia mkutano neno aliloliagiza Bwana
Aha. Neno lile ambalo Mungu alimwagiza.
kwamba lifanywe ni hili.
Aha. Aha. Aha.
Basi Musa akawaleta Haruni na
Na wanawe.
akawaosha kwa maji.
Basi kitu ya kwanza aliyofanya, hebu kuna deacon hapa ama mhubiri yote hapa wanafanya kazi na Reverend Lenana, nataka uchukue kalai uweke maji hapa. Sasa wacha nimuonyeshe kiukuhani, alafu nichanganye na New Testament. Utapenda Bible. Utaipenda, sikudanganya. Utaipenda. Na ile towel yangu nafikiri kuletwa towel yangu, kuna towel iko huko kwa nyumba. Amen. Jana mtumishi alinunua. Niwekee na kiti moja iwekwe hapa. Kiti. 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 Kiti moja mtengenezee mchungaji kiti yake. Mbona msemi amina? Yani kuwa na utofauti kati yenu na mtumishi ndio muweze kubarikiwa. Mbona msemi amina? Yeah. Kuwa na utofauti. Kwa sababu kama sasa ona vile mchungaji amevaa na vile mmevaa, hata wengine hapa mnaweza kuwa mmevaa vizuri kumliko. Sasa watu wakikuja hapa watajua tu ni mchungaji kwa sababu amekaa pale. Unanielewa? Lazima katikati yenu mchungaji aonekane. Lazima aonekane. Do you know in Quran Muhammad kuna wakati alisaidiwa na makuhani. Alikuwa karibu kuwa na hao ndugu zao wa makuhani ndio walimsaidia. Na akaacha ameandika kwenye Quran. Akasema Waislamu wasikuje kumuua kuhani wa Kikristo wakiona amevaa hii nguo. Hii unaona nimevaa, aliwaonya akawaambia msijaribu kumuua. Na kuna siku nilisaidiwa na hii nguo. Tulikuwa tunafanya mjadala na Waislamu. Tukaenda Isiri. Tulikuwa mimi, Gerson na hao Waislamu. Tulipoenda Isiri kwenye hoteli wakatununulia chakula. Walipotununulia chakula, kumbe Muislamu mmoja alikuwa na kinyongo na Gerson, kwa sababu Gerson ni ndugu yetu Mjaluo anaishi hapo Amerika siku ya leo. Rafiki yangu sana huyo. Rafiki yangu, na huyo mtu nilijua ni rafiki yangu wakati mtu mmoja alimsengenya. Mtu ambaye alikuwa anamsaidia, alikuwa mpatie uwanja, gari, na alikuwa anampeleka supermarket kila wakati chochote anataka. Aliponisengenya, Gerson akauliza huyo mtu, unaongea mambo ya yule Gichuhi ambaye najua? Akamwambia ndio. Akamwambia basi, sikatai vile unasema, kwa sababu sijui kama umeongea ukweli ama umedanganya. Sasa ndio nijue unaongea ukweli kuhusu Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, nitamuita hapa na wewe ukae hapa. Yale mambo umeniambia nitamwambia. Unajua alitoroka. Mbona alitoroka? Mbona alitoroka na alikuwa amenisengenya? Mwongo. Mwongo. Na unajua nilimwambia aje? Kutoka leo sitaki hiyo shamba. Anu Wajaluo pia wana mambo zao. Hata hivi tu tunawaona hivi hivi. Wana mambo zao pia. Aliniambia mimi ni Msuba na Wasuba hawana ndimi mbili, wana ndimi moja. Hivyo ndio aliniambia. Ametoka kwenye hiyo lineage ya Tom Mboya, Tom Mboya yule aliuawa. Aliniambia Bishop, mimi ni Msuba na Wasuba wana ndimi mbili, wana ndimi moja. Akisema yes ni yes, akisema no ni no. Aliambia huyo mama, potelea mbali na hiyo mali yako. Ndio akakuja akaniambia Bishop, niombee. Nikamwombea. Alikuwa na tatizo kwenda Amerika. Sasa ako Amerika sasa. Hata juzi, hata na hizi pesa ni yeye kati ya zile pesa alinitumia yeye mwenyewe. Yeah. Yeah. Amwambia kama, na wacha nikwambie, sasa yule mama hakuwa ananijua. Unajua kama hujui mwingine unacheza na yeye. Kama hujui mtu mwingine tu unacheza na yeye. Ningeenda hiyo kesi ingekuwa mbaya sana, kwa sababu ukitaka kuondoa ubishi mahali, ndio unaona mimi sipendi kuongea, nakaa mbali sana na watu.
Sipendi sana kuingiana na watu sana na jihadhari sana. Kwa sababu mimi ninaweza kukuambia yule anaongea ukweli na yule anadanganya. Hata mkija mkiwa wawili, wewe unalia. Wewe unalia tu, wewe lia. Ndafanya mpaka ulie mpaka machozi isha. Nikwambie imeisha. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja analia, unafikiri yeye ndio amekosewa. Ukienda kugundua baadaye kumbe yeye alikuwa amekoseana. Lakini alikuwa anakudanganya na machozi. Unajua machozi inaongea. Sasa mimi najua kuondoa ubishi mahali. Unajua naondoa ubishi aje? Unajua naondoa ubishi aje? Niseme nani anaongea ukweli? Nani anataka nimuonyeshe leo? Fungua Ibrania 6:16. Uliniita malaya, sikatai. Lakini leo itathibitishwa kama mimi ni malaya ama sio malaya. Usema mimi ni mchawi, sawa. Leo itathibitishwa kama mimi ni mchawi ama sio mchawi. Na yule mtu anaweza thibitisha ukweli kabisa ni kuhani. Hakuna, hata sio jaji. Jaji anaweza hongwa. Unafikiri unaweza honga kuhani? Can you bribe a priest?
No.
Hata ukimpatia pesa anakuambia weka pale kwa mfuko ya sadaka. Anajua ni sadaka umetoa. Kwa hivyo huwezi muhonga. Atakwambia umetoa, weka pale kwa mfuko wa sadaka. Haleluya. Inasema aje? Ngoja nikuonyeshe vile unajua nani anaongea ukweli na nani anadanganya.
6.
6:16. Na hiyo scripture never imenisaidia vile hujaiona hiyo.
16 inasema, maana wanadamu
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao
huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao. Ukomo mashindano yote ya maneno ni
ya maneno ni kiapo.
kwa kuyathibitisha.
Hebu nisomee na Kikisii nasemaje?
Inasema naki abantu nigo bagotiana ase oyo ore omonene kobabua
Aha.
na omoerio bwokoamererania na emuma egokora.
Basi ne muma, alafu kuna jina lingine mnatumia. Wacha muma ni jina lingine gani mnatumia?
Gotiana.
Shimuma.
Chimuma.
Basi mimi najua kuipiga.
Chimuma ni mingi.
Sasa mimi najua kuipiga baba. Mimi najua kuipiga, unaniona hapa. Na kuhani peke yake ndiye alijua hiyo siri na alikuwa anatumia udongo. Alikuwa anatumia. Sasa mimi kuja mahali, mnyinyi ongeeni tu. Kuna kitu nasema haya, wacha iletwe hapa. Wewe kama unajua kufanya hivyo, guza hii kitu. Utaguza na unajua ulikuwa unaongea uongo. Ah, utaguza. Basi unataka kuguza. Wewe nakwambia wewe unasema naye guza. Yule ataguza, yule atakataa. Najua yule ndio anaongea uongo. Hiyo ngoma nimemaliza. Na ukijua hiyo utasaidia watu wengi sana. Ng'ombe itaibiwa hapa kwenye kijiji, uitwe kama kuhani. Usiende na t-shirt, vaa hivi nimevaa. Uite kijiji mzima, waambie si mnanijua? Si wanakujua wewe ni mhubiri. Na sasa umevaa vizuri. Waambie nani amedunga hii ng'ombe msumari? Nani amekata hii mkamo ya hii ng'ombe? Si watu watasema hatujui. Sasa waambie kwa hivyo ndio ilijikata. Kwa hivyo ilichukua ng'ombe, ilichukua panga ikajikata, alafu ikatoroka na mkamo. Hivyo ndio utawauliza. Watu wataanza kuangalia, waambie nimewapatia siku 7. Kama mtasema nani amekata hii ng'ombe, nitakuja kupiga simu hapa. Utakuta mtu amekupigia simu, usipige, usigonge hiyo kitu baba. Kwa sababu unajua simu ikipigwa mahali inalamba ukoo, hakuna mtu anabaki hapo. Mnakuwa historia. Sasa watu wataenda wakiulizana. Ndio naona mimi nikienda mahali watu nilienda mbuzi ya mtu imekatwa mguu. Nikauliza watu nani amekata hii mbuzi? Wakaniambia wajui. Nikamwambia kwa hivyo mbuzi ndio ilichukua panga ikajikata. Ikajikata na ikaenda na mguu. Nikamwambia don't play with my psychology. Nawaambia I give you 7 days. Kama mtasema nani amekata hii mbuzi mguu, nikatoa nyungu. Sikuwa nimeitoa, nikatoa nyungu. Unajua watu walianza kujikojolea. Niliweka nyungu hapo, nasikia oi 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 oi. Nikamwambia tutaonana. Nimewapatia siku 7. Nikirudi hapa kama mtasema nani amevunja amekata hii ng'ombe mbuzi na unajua walikuwa wamekata mbuzi ya mchungaji na alikuwa amekufa na amezikwa. Niliporudi hapo, unajua nilipowaambia hivyo, alafu nikamwambia nipelekeni kwenye kaburi. Nikatoa viatu zangu, nilikuwa na maji hii, ninajua siri ya hii maji. Nikanyunyizia kaburi ya mtumishi, nikanyunyizia kabisa, alafu nikapanda hapo juu ya kaburi. Watu wote wanaona. Nikamwambia mchungaji, mchungaji umelala hapa. Hakuna mwingine anaweza kudefend mchungaji kama mimi. Na ule mchungaji alikufa kifo ambacho kieleweki. Alishikishwa na wahubiri wengine akapelekwa prison, akaanza kuhara akakufa.
Nilisikia hiyo story nikaogopa sana. Nilipanda juu ya kaburi. Nikamwambia mchungaji, nikubalishe. Nikubalishe nishughulikie watu. Nikatoka juu ya kaburi. Kuweka uoga, nikatoka. Hey, wakasema haya, huyu mtu ana mchezo. Na niko na nyungu kwenye kaburi hivi nimesimama. Nilikuja walipokataa kusema ni nani, nilipasulia juu ya hiyo kaburi. Watu wote wakiona. Yaani mama mmoja aliambia yule mama mchungaji, sitakuja kwako tena. Kama unaweza leta mtu anaomba hivyo, sitaki hata urafiki wako. Nikamwambia hebu mchunguze kama yeye alikata ng'ombe, mbuzi mguu. Mbona uwe na hasira? Na nikuomba, nimeomba nikitafuta ukweli. Na kuambia ile chimuma ndio inaondoa ubishi mahali. Hata siku ya leo ni kama chimuma nalambisha mtumishi wa Mungu ya kwamba kutoka siku ya leo ndio huyu ameondoka afanye kazi ya Mungu. Simama mbele yake, atapita na wewe kama lipakucha. Atapita naye kama nini? Atapita naye kama lipakucha. Sio unaona vile anaenda? Ataenda na wewe hivyo. Kwa hivyo Bible inasema kitu ya kwanza tumuoshe miguu. Hiyo kumuosha miguu ni kumwambia hujakuja hapa kuhudumiwa, umekuja kuhudumia watu. Unajua kuna wahubiri wengine huwezi waona. Hata Yesu unaweza muona haraka kuliko. Wengine kuwaona lazima uwe na ngiri 10 na hata lunch, hata break. Ninaongea kweli ama nadanganya? Na wale wahubiri wanyenyekevu, wale ambao wanawaona mnawadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumuosha nini? Miguu. Na Yesu alithibitisha kwenye kitabu cha Yohana kumi na ngapi? 13, ni 13 eh? 13. Alisema sijakuja mtumikie, nimekuja kuwatumikia. Kwa hivyo tukikuosha inamaanisha tumefanya nini? Tunakufundisha tumikia watu wa Mungu. Na watumikie kwa moyo. Unajua kuna wahubiri wengine amekuja akute mkutano iko hivi, hawezi hubiri hapa. Atakwambia this too shallow. Lakini mimi si nimekaa na nyinyi hapa. Si nimekaa na nyinyi hapa. Umeona mimi nikienda? Nalala pale kwa mchungaji vizuri. Kuna wengine kuja hapa lazima alale Kisii, unaona hata pesa. Anaacha madeni. Tena ukisikia aliibia watu, ukora ambao hueleweki. Na ndio tunasema character, charisma minus character is total madness. Amen. Kwa hiyo niangalie mtu hapa. Tuko hapa. Amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza tutamuosha miguu. Amen. Wacha lete hiyo kitabu ndio niweke hiyo procedure vizuri. Nilikuwa nimeiandika, nipatie hiyo kitabu yangu. Haleluya, ndio niweze kumalizia. Unafanya nini? Utajisomea wewe mwenyewe baadaye. Utajisomea Leviticus 8 8 yote. Nimekupatia hiyo assignment. Na nimewaona nyinyi wote mko hapa. Ninaweza enda nitunge mtihani na nitapatia Pastor Bishop awapatie. Kwa hivyo najua kama ulisoma ama ukusoma. Na wacha niseme hivi, unaona wale watu wote wamehudhuria mkutano, kila mtu anampatia certificate. Na ujue yule ambaye alikuja throughout, sio yule alikuwa haeleweki, huyo atapata. Ndio sababu alikuja hapa kutoka siku ya mwisho mpaka siku ya leo namalizia. Wewe nitakupatia certificate, nitapatia mtumishi, tutasign. Kuna mahali na sign na yeye atasign ya kwamba ulikuwa hapa na tukakufundisha mambo ya deliverance. Kuintroduce kwa demonology in a way you may not understand. Kama unaelewa kuintroduce already, kama utaenda Bible school hiyo sasa utasoma zingine, hiyo itakuwa nimeshamaliza. Na hata kama utasoma ni kukumbushwa tu, utakumbushwa. Kwa hivyo everybody who has attended this meeting utapatiana majina yako yote. Nimekuja na kadi za ubatizo, ndio zile pale. Kama hujaipata kadi ya ubatizo, hii kadi itakusaidia sana. Hiyo kama hujaipata utapatiwa hiyo kadi. Amen. Na wale ambao utabatiza bado utapata hiyo kadi. Amen. Kwa hivyo hiyo tumekubaliana. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kuhani alikuwa anaoshwa miguu. Hiyo kuoshwa nimeelaborate ni kumaanisha you are called to serve, not to be served. Utaitwa, watu wengine watakudharau, watu wengine watakuita waseme umekuja kwa sababu ya pesa. Watu watakwambia mambo mengi sana. But a servant will always be humble. Amen. Usihudumie wale wana pesa, wale wana pesa wahudumie. Nimeona wahubiri wakiwa na tabia. Akiangalia mtu tu hivi anaona amevaa viatu za raba. Anasema we mzee nani?
Hebu chukua huyu mama umwombee hapo. Akiona mwingine nywele imetengenezwa vizuri, ndio anakatalia. Fu, haleluya. Ya. Ujanja tu wa ukora ukora. Na saa zingine huyo unajua kuna mhubiri mmoja alidharau mama moja tu kwa sababu amefunga nini. Huyo mama alikuja tu kwa ofisi akasema nataka kuongea na bishop hapo. Sasa huyu secretary akapiga simu. Bishop akamwona, mbona amekaa vipi? Fanya budget tu kama amesimama. Kaambia amekauka kauka hapa parara parara. Haeleweki. Akamwambia wewe mwambie aende siku nyingine ndakuja. Unajua mama aliingia hiyo ofisi na kifua. Aliingia ndani ya, aliambia msichana hebu toka hapa. Wewe ni kama msichana wangu, toka hapa kabisa. Hujui kile nimeleta. Yaani aliingia na bahasha. Sijui nini alikuwa ameuza. Alimletea pesa. Bishop ilibidi anguke chini aombe msamaha kwa Mungu. Amwambia msije kuja hapo niombee. Si ulishaniombea zamani. Umeshabarikiwa. Nimekuletea baraka alafu naona unafanya ujinga ujinga huko. Mnaongea na msichana kama mtoto wangu. Wewe chukua hiyo bahasha na mimi nimeenda. Hata sitaki maombi yako. Lakini bahasha nimekuachia. Yaani jamaa aliangalia, mchungaji aliangalia bahasha hivi. Alipiga magoti hapo akaanza kulia. Kutoka hapo akapata adabu. Yeah. So usidharau watu. Usidharau watu. Nilikwambia jana nikihubiri Kitui, mchungaji aliniambia lunch hour ilikuwa watu watano sijui watatu. Msichana alikuja akakaa hapo. Hata hakuna mtu alitoa sadaka. Huyo msichana peke yake alipatia huyo mchungaji 18,000. Mchungaji alilia kwa ofisi. Kwa hiyo usidharau watu. You are called to serve. Hivi unaona nimetumikia hapa, hata naweza toka hapa kama sijabarikiwa. Nikifika Nairobi, hata kabla sijatoka Nairobi, ni kabla sijatoka hapa, Mungu anaweza nitendea muujiza. Kwa hivyo fanya kazi yako na moyo wako wote. Ukijua ni Mungu unafanya nini? Unatumikia. Kama ni keyboard, cheza keyboard na moyo wako wote. Sio unasema leo sitaenda, wataniona, tuone nani atacheza. Ukiambia hapo uimbisha, unaimbisha na maringo. Hapo hujakuja kumtumikia, hujakuja kutumikia mtumishi. Ni Baba umekuja kumtumikia. Na yeye peke yake ndiye anaweza kukulipa, hakuna mtu mwingine. Nimetoka Kitui, si kutoka na pesa. Kufika Nairobi nikapigiwa simu kutoka Canada, Toronto. Na mtu mmoja nilimwombea, alikuwa amelaaniwa na mchungaji mwingine. Nikavunja hiyo laana na nyungu. Akaenda Canada. Pigia simu akaniambia, Bishop, nimekukumbuka leo. Nikamuuliza, mbona huko umenikumbuka wakati huo mwingine? Unajua na mimi pia ni mkali sana, usinione hivi. Kwanza nikikuombea utoroke, kuna vile tunakimbishana na wewe. Yaani nikuombee, alafu tena uniache nikuone unaenda kutoa sadaka huko kwenye uwanja. Hai, ile jicho nakuangalia nayo hujaiona. Jicho peke yake itakwambia nimekasirika na wewe. Kwa sababu mbona nikuombee? Mbona nikuombee umebarikiwa tena uniruke? Mbona? Kama ulikuja kwangu tukaomba na wewe na Mungu akasikia maombi, si urudi tu tukule na wewe. Rudi tukule na wewe. Huyo unaenda kupelekea huko kwa uwanja ndio alikuombea. Mimi nimekufagia mafi yako ya kiroho, nimekutoa umehara tu hapa, nimetoa hiyo, nimehatoa hiyo orwaro yako. Wewe unajua kulea mtu kiroho ni mchezo wewe. Alafu tena unaniacha, unatoroka, unaacha baba wa zamani, unaenda kuleta mkora mwingine hata hujui. Utazikwa Shakahola. Utazikwa Shakahola. Utazikwa Shakahola. Umoja wewe. Ukiwa umebarikiwa na mchungaji, kwa hivyo hiyo ni ya kumaanisha utumikie watu. Kitu ile ingine walikuwa wanafanya ya kwanza si lazima angekuwa na anointing, tulisema hivyo, nguo, anointing, na sasa kwa sababu hatuwezi tumia mnyama. Although ni vizuri wakati mwingine, wakati unaona unafanyiwa ordination, ni vizuri kuchinjia watu kama mbuzi. Wakule tu. Unajua ukikula chakula yangu huwezi nipiga. Umeshajua hivyo? Ukikula chakula yangu huwezi nipiga. Ukinipiga utakuwa wewe mnafiki. Na mbona ulikula chakula yangu? Ni vizuri nawachinjia, lakini leo kwa sababu tumekuja hivi tutajua vile tutakavyo. Na nyinyi kwa sababu hawezi toa mbuzi, ni kwa sababu mbuzi mmepeleka zote kwa waganga wa kienyeji. Lakini sio nyinyi, wale wako nje wananisikia. Bwana asifiwe sana. Unaona ni vizuri kuchinjia watu. Kuchinja sio vibaya. Kuchinja sio vibaya, mtu asikwambie, lakini hiyo damu it has got nothing to do with the blood of Jesus. Hiyo ujue hivyo. Hiyo nimekuambia. Mtu asikwambie msichinje, kuchinja ni kitu ya maana.
Hata ukiona brother zenu saa zingine wamekosana huko, siku moja waite tu waambie, brother, njoni tu hapa tukae. Wakikuja unasema hebu chinja mbuzi hapo tukule na watu wetu. Utaanza kuona mkikumbuka zile vitu baba aliwaonya. Mimi sitarudia, nilikosa. Na niyo tu mnakula tu hapo. Damu pia ina nguvu yake. Damu, hebu nifungulie Mwanzo 43:16. Na leo ndawaweka kidogo, amen. Lakini tuko karibu kumaliza, amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza tulikuwa tuko na hizo. Kitu ya pili, congregation iko hapa ndio wa witness. Si ni kweli? Kitu ya tatu, tutamuosha miguu. Mimi ndio namuosha. Ndio na mimi pia niseme sijaitwa nitumikiwe, nimeitwa nifanye. Ndio naona mimi ni bishop. Watu wengi wamependa bishop. Unajua mimi ni bishop, sio beast. Ndio kuna mabishop wengine baba akikuja hapa, wewe huwezi karibia hapo baba. Chai ya birika, amekuja mpaka na kiti yake. Kiti ile anakalia amekuja nayo.
Ndani ya gari.
Ndani ya gari na chai na anapelekwa na ile birika. Hata watoto wadogo hawezi karibia hapo. Anawaangalia na macho mengine wanatoroka. Sasa huyo ni bishop ama ni nani sasa huyo?
Beast.
Bishop ni ule mtu anakaa na watu vizuri, anajua tu ni neema ya Mungu tu iko juu yangu. Watu wakikuja karibu na Yesu wanaanza kutetemeka. That's not the way. Huyo vizuri niambia mlienda mahali bishop akasema nyinyi tokeni nje, you don't qualify to eat with us. Na huyu ni mchungaji na bishop anapanua mdomo anamwambia hivi. Huyu ananiambia, aliwaambia wakuwa na mwingine, nyinyi tokeni nje, hamfai kuja kwenye meza ya makuhani. Huyu sio kuhani. Sinaona ile mambo nakwambia, mimi najua kile naongea. Hebu soma tusikie inasema aje.
16 inasema, naye Yusufu alipomuona Benjamini
Aha. Pamoja na ndugu zake inasema na wale pamoja nao hao ni ndugu zao alipokuja sasa.
pamoja nao,
Tuendelee.
akamwambia msimamizi wa nyumba yake,
Akamwambia manager wa nyumba yake,
walete watu hawa nyumbani,
chukua hawa ndugu yangu ambayo hawanijui.
ukachinje
Hawanijui. Hawanijui ni mimi. Wewe wachukue, wapeleke nyumbani, ufanye uende ukanunue mbuzi huko town. Basi ukachinje, sio kununua mbuzi, ukachinje.
ukachinje na angalia,
Hiyo damu ilikuwa na mambo zake. Tuendelee.
maana watu hawa watakula pamoja nami adhuhuri.
Si ndio walipokuwa wanakula nao, akawaambia mimi ni ndugu yenu, wakadoubt. Wakasema ai, ni kweli ni yeye? Unajua alitoa mashaka aje? Nataka nikwambie leo hujajua. Ukisoma kwa Biblia inasema aliambia Wamisri wale wote walikuwa huko ndani mpaka bodyguard yake wote watoke nje, akasema funga hiyo mlango.
Ndio.
Hiyo mlango ilipofungwa ndio alitoa nguo yake akawaonyesha, kwa sababu hakuna Wamisri wako wanatahiri kama hujaijua.
Yes. Very, very true.
Sasa alitoa nguo akamwambia brothers, ndio mjue ni mimi, tazameni hii ni ngoma yetu, tunaielewa kutoka huyo Uyahudi. Ni kweli ama sio kweli? Wakajua ndio brother yetu.
Kai. Hiyo ni
Kama hujajua hivyo ndio alifanya. Ilibidi afanye hivyo, lazima uwe na identity itafanya watu wakutambue. Yes. Sio nakaa tu kienyeji kienyeji ueleweke. Niambia toka nje. Toka. Wewe toka nje, wewe ndio ndugu yangu. Toka huko nje, funga hiyo mlango. Mna doubt, toa ndio hii. Ngoma ni yeye. Imeisha hapo hiyo mambo. Hallelujah.
Amen.
Okay, ya ile tutamvalisha hii nguo. Amen. Sasa tutakapokuwa tumemvalisha hii nguo akiwa hapa. Unajua hiyo kitu ilikuwa inafanywa pale kwa mlango.
kwa sababu hema ilikuwa ndogo, hawangeweza kuingia.
Lakini sasa tuko ndani. Kwa hivyo tutaifanyia hapa. Sasa tutakapomvalisha hii nguo, kitu kingine tutafanya, tuta anoint hii church yote. Nitaianoint mimi mwenyewe. Nitaianoint nikienda hivi, si hivi. Unajua ukifunga kitu unaenda hivi. Lakini ukifungua unafungua. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? Kwa hiyo lakini ya hapa ndani, ya ndani kwa ndani ni yetu sisi wenyewe. Lakini jioni baba, kuna ile tunapiga hapa. Kama kuna mganga, unajua nimerealize waganga wanakuja makanisa. Na wacha nikwambie, siku utakuta mtu amekumia hapa kwa uwanja wa kanisa, usimwache.
Amen.
Amekumia.
Usi wanakunya.
Aje je, ndio uchawi sasa.
Tumetoa mara mingi.
Aje je, mimi ukumia mahali niko, umejimaliza. Umejimaliza, sikudanganyi. Nachukua hiyo mafi, hata siweki gloves. Na iokota yote naiweka ndani ya nyumba. Si niko na hizi horn speaker, napiga sauti. Kama ni wewe ulikumia hapa kanisani, Nitafanya hiyo kitu mara 7. Ukuje uniambie kama kanisa ni choo. Na ukumbe kwa kanisa bado niko na choo pale. Na nimekupatia siku 7 utokee hapa uniambie ni kwa nini ulikunya kanisani. Usipotokea nitaweka hiyo mafi ndani ya chungu, tapasua na rectum yako itatoka. Nitajua ni wewe.
Mnyambiribiri.
Itatoka na hata enda kwa choo, ujaribu kuirudisha itarudi. Tutaheshimiana. Tutaheshimiana. Surely, how can you defecate in the church? Kuna kijana mmoja waliiba vyombo kanisani, wakaiba vitu, wakararua mpaka vitambaa, akaacha amehara kanisani. Mchungaji alikuja akamlaani. Walikufa vijana karibu, huyo akiwa Kenyatta National Hospital ndio aliita watu wao, akamwambia ndani mahali fulani mtakuta mchungaji fulani, mumwambie mimi ndio nilikunya kanisani.
Hey.
Walienda mpaka huko Kenyatta Hospital, wakaenda wakamwambia mchungaji alihesabu mpaka kitu chote iliibiwa kanisani, akamwambia mimi ndio mtalipa. Na wakasema watalipa.
Ndio.
Unajua hawakuja kulipa, na huyo kijana alikufa. Alikufa kama Simon Makonde. Sisi tulifanya English ya zamani, tunaelewa Simon Makonde alizaliwa ni Monday.
Monday.
Sunday alikuwa amekufa. Bosi hata mchezo na kanisa, enda ukacheza huko mbali. Enda huko mbali sana. Enda huko mbali sana kabisa. Kwa hivyo tutabariki kanisa, amen. Hallelujah. Akiwa tu amekaa hapa na tutabariki pia altar. Amen. We shall also break the altar. We bless the altar in Jesus name. Then ndio tutarudi hapa. Akiwa tu amekaa tu hapa anaona nikifanya hiyo kazi yote. Ndio tutakuja hapa nimemwagilie mafuta kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ya, na kutoka hapo ndio tutakula meza ya Bwana pamoja. Hallelujah. Lakini tukitoka mtoni. Ni wangapi hapo wamejiandaa kubatizwa? Kwa mkono.
Walikuwa watu kama 8 hivi.
Ni wangapi sasa? Hao wengine wako wapi? Simama, simama.
Njoo mbele.
Kujeni hapa mbele.
Njoo mbele.
Good.
Mchungaji, write them down. Waandike vizuri.
Ni wangapi? Pangeni line tu vizuri. Amen.
Uandike pale.
Pangeni line vizuri. Angalieni huku mbele. Msiangalie wale. Wale wataweka uoga.
Andika kwa kitabu chako.
Angalieni mchungaji ndio ataweka uoga.
Pastor, andika kwa hiki kitabu hiki chako.
Eh? Kwa hivyo wako 1 2 3 4 5 6 7 8 9, wako 9.
Wacha hiyo. Baada ya ubatizo ndio tuandike hapo pamoja.
Mungu awabariki sana. Amen. Leo tunawabatiza. Amen. Na mtabarikiwa sana. Vitu zingine zimekuwa zikiwafuata, tukiwaingiza kwenye maji, tukiwatoa, shua zinaenda na hiyo maji. Unabaki na Yesu. Amen. Yeah, na wengine mnajazwa na Roho Mtakatifu. Wengine kuwatoa kwa mtu itakuwa sio rahisi. Nguvu ya Mungu itakushika vizuri. Na kutoka hapo utauona mkono wa Mungu maishani mwako. Kwa hivyo Mungu abariki, patianeni majina yenu pale tunapoendelea na Mungu abariki. Mungu, amen. Na wewe usiwasikilie wivu. Wewe ndio umekataa kuja kubatizwa. Usiangalie na macho ya ajabu ajabu. Amen. Hallelujah. Nani mwingine anataka kubatizwa hapo? Simama tu kuja wajoin. Kwa hivyo nyinyi wengine, na wangapi hapo hawajabatizwa? Chukua mkono juu kama unajua hujabatizwa. Na usiogope. Usiogope tu, chukua mkono. Usiogope, chukua tu. Okay, wangapi wamebatizwa hapa? Chukua mkono juu. Na ukatumbukizwa ndani ya msi. Amen. Ya Mungu abariki. Haleluya. Mungu abariki. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame sasa. Tunahitaji the anointing oil na tunahitaji meza ya Bwana. Hatuhitaji mbuzi sasa, amen. Lakini next time wale wote nitakuwa nikiordain, tafadhali kutoka leo at least unachinjia watu kitu, kunakuwa na kasherehe kazuri. Amen. Kunakuwa na sherehe mzuri. Lakini pia najua leo pia bado si ulikuwa umesema leo tutakula hapa eh? Bado mtumishi amewa kuna vile anajua vile amefanya mambo zake. Amen. Kuna wimbo mmoja unasema akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya Na nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya, fanya kazi ya Bwana. Kuna huo wimbo na kuna wimbo mwingine unakuwaga hiyo inacheza tenzi. Nikikupatia simu kuna vile unaweza connect iimbe wimbo. Hebu kuja nipatie wimbo uko hapa. Unaimbwa Bwana. Haya. Nafikiri nani ameanza safari mtumishi ya, lakini nitachukua baadaye, hakuna shida. Haleluya. Kuna wimbo uko hapa unaitwa Bwana Aliyewaita. Wimbo mzuri sana. Ndio huu. Amen. Mtumishi, mleteni mtumishi hapa. Kujeni na yeye tu nyinyi wahubiri wake, mkuje na baba yenu hapa, msimame hapa, mmoja wao asimame hapa. Tuwe na witness. Amen. Haleluya. Mnaweza kuja hata nyinyi wawili tu. Simekuwa tu pamoja na mtumishi. Kujeni, mshikeni mkono mkuja na yeye. Na nyinyi mnashangilia, sio mnaangalia angalia. Haleluya. Iko wapi hiyo kibu? Haleluya. Miguu uende ukanyage huko mafi. Ndio useme wacha nione kama amemaanisha. Hapana. Swali kama hizo, amen. Sasa nataka mtu mmoja akuja nishikie mic. Nani atanishikia hii mic? Njoo nishikie mic mtumishi hapa. Haleluya. Sasa naomba mtoe viatu nyinyi na nyinyi pia msisimame sana. Mnafanya kichwa hapa. Hiyo hiyo wimbo icheze cheze tu hapo. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunamuosha miguu. Amen. Tunamuosha miguu kumaanisha kwamba ameitwa na Mungu atumikie wale wengine. Amen. Na mimi najua mmekaa na mchungaji wenu, mnajua kama ni fake kama ni kweli. Kama mimi mwenyewe nimempenda na ni muda mchache tu tumejuana na yeye. Najua na nyinyi mnampenda zaidi. Si ni kweli? Amen. Na pia mchungaji ukufanya vizuri, ungeambia watu wako uko na hii sherehe, ndio wakuletee masadaka, wakuletee zawadi, lakini hata nikimaliza wewe utaenda ununue zawadi yako, si ni kweli? Uweke mahali umpelekee nyumbani ama ukuje nao kanisani. Amen. Sema baba, nilifurahi, niliona ulitoa wakfu. Mungu akubariki, endelea kututumikia na asante. Amen. Mwambie asante kwa ile mambo yote umenifundisha. Nimejua ni mwalimu mkubwa sana wa Biblia. Huyu ni mwalimu mkubwa sana. Amen. Kwa hivyo tunamuosha. Hii miguu ibarikiwe.
Amen.
Mahali popote itakapoenda ikubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutumie.
Amen.
Uwe mtumishi, usikuje kutumikiwa, na wabariki watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Naye Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuosha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Toa hiyo matawi hapo juu. Amen.
Akubariki kwa jina la Yesu. Utumikie watu wa Mungu. Hiyo nimerudia tena.
Amen.
Ufanye injili wakati wa taabu na wakati wa furaha, na Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakubariki kwa jina la Yesu, na njia zake tu yeye mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, hii miguu nimeibariki, mahali popote nitakapoenda ikubariki, na hii miguu imfanyie Mungu kazi in and out of season.
Amen. Amen.
Bariki mtumishi wako. Twasimama hapa kama watumishi wale wengine tukishuhudia hii ibada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mbona mna raha? Simfurahie. Mchungaji.
Nguo ya madhabahu, amen.
Amen.
Na kwa sababu yeye ni mtumishi, amen.
Amen.
Aha. Tunamvalisha nguo ya kiukuhani kwa jina la Yesu. Na hii nguo akae nayo, atumikie Mungu nayo, na Mungu aweze kuonekana kwa jina la Yesu. Wacha niombee hizi nguo. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa sababu ya ufunuo wa mavazi ya kiukuhani. Mungu, nakumbuka uliponinenea hili jambo na zile baraka ambazo nimeziona maishani mwangu. Ninaomba hata wale wahubiri wako mahali hapa wasikuje kudharau nguo za ukuhani, kwa sababu zina baraka zake za kipekee. Hii nguo tunapomvalisha mtumishi wako Reverend Renana Usongo, tuomba kwa jina la Yesu, neema na kibali kikubwa kikuje juu yake.
Amen.
Watu watakapomuona amevaa ile nguo, liwakumbushe mambo ya mbinguni, liwakumbushe kutubu dhambi, na liwakumbushe kuna kuhani katikati yetu siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu nakushukuru, nasema ni asante kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Si mnamtoa? Mimi ndio mnamtoa. Shangwe na vigelegele. Haleluya! Mtu mmoja aimbishe, mtu mmoja aimbishe hapo. Mwimbaji akuje hapa mbele. Mwimbaji haraka sana. Haraka sana na wacha kuimba. Shangwe na vigelegele. Fanyeni hiyo kazi. Shangwe na vigelegele. Mema. Inua, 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 inua juu, inua. Ainuliwe. Ainuliwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Shangwe na vigelegele, haleluya, haleluya, haleluya. Nyinyi waimbaji kujeni hapa mbele, msimwachilie peke yake. Wewe kuja hapa haraka sana. Wewe kujeni hapa. Shangwe na vigelegele, haleluya. Tuimbe, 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 tuimbe. Ah.
Haleluya tata, wewe bonene. Tata bonene. Yeah. Haleluya Yesu, wewe bonene. Haleluya tata, wewe bonene.
Haya mazuri shangwe.
Yeah. Haleluya Yesu, onene wimegana. Haleluya tata, wewe bonene. Yeah. Yeah, haleluya Yesu, monene wimegana. Haleluya Yesu, wewe bonene. Yeah.
Tandika. Haya basi sasa kuna hii tunataka tufanye sasa. Hii wakati wowote unaona mhubiri anavaa hii kola, ni ya kumtambulisha huyu ako hapo katikati yenu ni mtumishi wa Mungu. Na hiyo kola amevaa kwenye koo lake inamaanisha yale maneno yanatoka kwenye hiyo koo ni maneno ya uzima.
Na ni maneno ya haki. Ni maneno ya uzima na ni maneno ya haki. Na hayo maneno amekuambia, kama utaiweka kitakachokupata usimuulize. Kibarua ni kwako. Kwa hivyo ndio maana yake. Amen.
Amen.
Sasa tunataka tumvalishe ndiposa aendelee kuongea hiyo nini? Haki na baraka na mambo mazuri katika maisha ya watu na ushindi wa jina la Yesu. Amen. Haya, tuendelee na wimbo. Nyi waimbaji siwataki mkae huko tena. Nataka mkae hapa.
Haleluya tata, wewe bonene. Yeah. Yeah, haleluya Yesu. Munene wimeganda, haleluya tata, wewe bonene. Yeah, haleluya Yesu, wewe bonene. Haleluya tata, wewe bonene.
Shangwe na vigelegele.
Yeah, haleluya tata, naye konyara, haleluya tata, wewe bonene. Yeah, haleluya tata.
Haleluya.
Haleluya.
Tumpatie Bwana shangwe na vigelegele. Sasa naomba tuketi chini, lakini tusongasonge kidogo kwa sababu nataka kupita hiyo kanisa nikibariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Alafu nataka mtu mmoja akimbie nyumbani. Kujeni hapo wahubiri, tushikane pamoja hapa. Kujeni kama wewe ni mhubiri, wekelea mikono yako hapa tuweze kuombea haya maji. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haya maji tuyabariki, ndiposa tukiyanyunyizia hekalu hili lako Mungu litakasike na baraka za Mungu zimiminike mahali hapa.
Amen.
Tunasema ni asanti, umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Haya, leteni wimbo, leteni wimbo. Leta wimbo, leta wimbo nyinyi waimbaji.
Double double oh. Oh, baraka double double oh. Oh, yeah, Nyasaye no muya. Oh, yeah, Nyasaye no muya. Oh, masesenia kabere kabere. Oh, maisha kabere kabere. Oh, yeah, my God is good. Oh. Oh, kile kile, Zambe wa moyo Mesia. Zambe wa moyo. Oh, kile kile, Zambe wa moyo Mesia. Oh, kile kile, oh, kile kile, Zambe wa moyo kile kile. Oh, kile kile, oh, kile kile, oh, kile kile. Oh, yeah, my God is good. Oh. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hii mbele ya
Haya, shangwe nderemo na vigelegele. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa milele. Oh, ni Bwana ngome yangu, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Watu wa kesho. Oh, ni Bwana anaokoa, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana nguzo yangu, ni Bwana, ni Bwana. Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana wokovu wangu, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa majeshi. Oh, ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Shangwe na vigelegele. Yaani nyinyi, yaani unajua hii video itaonekana. Hao watoto vile wameimba hata kuliko watu wakubwa. Yaani upako iko hapa kwa hao watoto, wanaimba na moyo wao wote kuona mtumishi wa Mungu amekumbukwa na Baba. Haleluya, haleluya. Sasa wacheni tuombee haya mafuta ya pembe. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Mimi Mungu sikujua siku ya leo itakuwa tamu hivi, lakini utamu nimeuhisi. Na hutu tutoto, pole, hutu tutoto iko sawa. Nataka tupee kwa jeme. Watoto chukueni mikono nyinyi kwanza, msichukue watoto. Wacha ile upako imekuja juu yao iguse hao watu wakubwa ambao ni wazembe, ambao ni kama wana raha kuona yale inatokea mahali hapa. Haya mafuta tumeyabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapomwagilia mtumishi wako mafuta ya kiukuhani, ya kiunabii, ya kitume, ya kichungaji, ya kiuinjilisti, ya kiualimu, ikalipuke ndani ya maisha yake kwa njia ya kipekee. Mahali atakapoenda, Mungu wewe ndio utaonekana anaposimama. Mbariki na ubariki jamii yake. Tumwagilia mafuta ya pembe, ya pembe yenyewe, ya pembe, Kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haya, ngojeni, ngojeni kwanza sasa. Haya, wahubiri wakuja upande huu, wale wengine wakuja upande huu. Wahubiri kujeni hapa. Simama. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu